Hongereni sana kwa matokeo ya leo.
Nasema asante, asante sana.
Ubora wenu siku ya leo ulikuwa wapi dhidi ya Yanga Africans?
Jana nilisema jana tulikuwa kuwafunga Pamba, tumewafunga Mashujaa. Nikasema ule wembe Pamba na Mashujaa tutakuja kuwafunga Yanga, jana nilisema press. Yanga ni muda mwingi wanakata sana mpira. Sisi tumerudi nyuma, lakini tumerudi nyuma kuna plani yetu, tutarudi nyuma katikati ya uwanja. Tukipata mpira tupige mpira mirefu tutapata magoli. Na kweli magoli yote umeona yote mipira mirefu. Yanga wanakuja wanashambulia, sisi tukienda tunapiga mpira mirefu tunapata goli. Kwa plani
Tumeweza kuwaona wachezaji wengi ambao wametokea Yanga wako kwenye timu yenu. Hivi unafikiri kwamba changamoto gani ambayo walikuwa mnaweza kupata kutoka katika uwanja?
tunasema
Tumeweza kushuhudia wachezaji wengi ambao wametoka Yanga walikuwa nao katika kikosi chenu na pia tumeweza kuona pia juhudi zao katika mechi hii ya leo. Na hivi unadhani kwamba performance gani ambayo mmeandaa nao mpaka kukabiliana na waajiri wao wa zamani?
Nasema kuna Makambo na Yakuba wote kutoka Yanga. Ni wachezaji wazoefu na wacha timu za zamani, lazima uoneshe kwamba mimi mliacha, lakini bado uwezo nao na wenyewe umeona uwezo wao, tumepambana hadi tupata matokeo.
Mwalimu, mlivyokuwa mnaongoza kipindi cha kwanza kwa idadi ya magoli 2-0, watu wengi walitarajia huenda mngerudi nyuma na kuwaruhusu sana Yanga kuweza kuchezea mpira, lakini hiyo ilikuwa tofauti. Nini ambacho uliweza kuwaambia wachezaji kipindi wanarudi kipindi cha pili na hatimaye kupata goli lingine ambalo limeendelea kuwapa ushindi?
Niliwaambia mkirudi nyuma rahisi kufungwa, kwa sababu washambulizi wa Yanga watakuja golini kwetu. Kwa tukabia juu watakuwa tupo golini kwa rahisi kuwafunga. Ndio tulichosema iko kwamba tukabie juu, tusikabie chini. Tukabie juu na kwa rahisi, tukabie chini rahisi kufungwa.
Mwalimu, shukrani.
Nashukuru.